The very right to be human is denied every day to hundreds of millions of people as a result of poverty and the unavailability of basic necessities such as food, jobs, water and shelter, education, healthcare, and a healthy environment.
Siku ya Mandela husherekewa kila mwaka tarehe 18 mwezi Julai, ikiwa ni siku ambapo Nelson Mandela alizaliwa. Siku hii ilitengwa rasmi na Umoja wa Mataifa Novemba mwaka 2009 na sherehe za kwanza kuandaliwa tarehe 18 Julai mwaka wa 2010. Ila kuna makundi mengine yalisherehekea siku ya kwanza Mandela Day tarehe 18 Julai mwaka wa 2009. Siku ya Mandela si sikukuu ya kitaifa, ila sherehe maarufu za 4664 huandaliwa katika mataifa mengi tofauti. Nambari 4664 ilikuwa nambari aliyopewa Mandela alipokuwa jela. Siku ya Mandela huadhimishwa katika mataifa tofauti kwa heshima ya Nelson Mandela, kusherekea juhudi zake, maadili katika kujitolea na huduma zake kwa jamii. Siku ya Mandela ni wito wa kimataifa kuchukua hatua na kusherekea wazo kuwa kila mtu anaweza kubadilisha na kuboresha ulimwengu. Ujumbe wa kampeni ya Mandela Day ni kuwa Nelson Mandela alipigania haki ya kijamii kwa miaka 67, nasi tuchangie kwa juhudi hizo kwa angalau dakika 67 katika kuboresha ulimwengu. Kuadhimisha siku ya kwanza ya Mandela Day tarehe 18 Julai mwaka 2009, katika siku ambapo Nelson Mandela alikuwa akiadhimisha miaka 91 kuzaliwa kwake, sherehe za 4664 ziliandaliwa. Kauli mbiu ya sikukuu ya mwaka huu ya Mandela Day ni One Hand Can Feed Another, ikiwa ni wito wa kusaidia ndugu na majirani kwa chakula katika wakati ambapo watu wengi wameathirika pakubwa na mlipuko wa COVID-19.